Kwa sababu yeye mwenyewe alijua kosa lake. Umeona, alijua kabisa kama ndani ya roho yangu sijatumwa na Mungu, ila ninafanya kazi ya Mungu kutumia akili yangu. Na ndio maana alisema kwamba nimeupasua mwamba, lakini mwamba hujatoa maji, unatoa kokoto. Kwa nini mwamba utoe kokoto kama umetumwa na Mungu? Umeona, kwa nini asitoke maji? Kwa nini asitoke neno la uhai? Ina maana alijua kosa, akaona kwamba hapa napoteza roho za Mungu, nazidi kuangamiza roho za Mungu, sina kweli wa Mungu wowote ndani yangu. Sijatumwa na Mungu, sijasikia sauti ya Mungu, sijafunga mkataba na Mungu. Umeona? Na kichwa ufanya mpaka avue kola, mahubiri aliyoyasikia pale. Aliyasikia mahubiri ambayo hajawahi kuyasikia tangu nadhani tayari aliongea. Nimezunguka makanisa mengi mpaka imefikia hatua nimeenda kwenye kanisa hilo ambalo nimetoka sasa hivi. Sijawahi kukutana na mafundisho kama haya. Umeona? Kwa hiyo aliona kabisa moja kwa moja kwamba hapa ninapoteza roho. Umeona? Nishuke tu chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi, nizaliwe hapa. Hii nipate kweli ya Mungu ikae ndani yangu kama jinsi Naamani jinsi alivyoenda kushuka kwa Elisha. Maana alikuwa hana mamlaka ya Mungu ndani yake. Maana karama zake tano zote zilikuwa hazina uhai mbele za Mungu. Kwa ndipo akaenda kwa Elisha, akashuka chini ya Elisha, akapata utukufu wa Mungu kutoka kwa Elisha, akaanza kumtumikia Mungu akiwa na mikono milaini. Yaani akiwa na karama zote tano zinafanya kazi vizuri kupitia mtumishi wa Mungu Elisha. Kwa hiyo yeye jana aliona ashuke kama jinsi alivyoshuka Naamani kwa Elisha. Akaona hapa kuna kitu. Na hata yeye mwenyewe alisema kama hapa kuna kitu. Ina maana kumbe hata viongozi waliokuwa wanamuongoza hawakuwa na kitu ndani yao. Umeona, waliompa paka kituo hawakuwa na kitu ndani yao. Ina maana walikuwa na maandiko tu. Hawakuwa na neno halisia litokalo juu katika ufalme, bali walikuwa na maandiko. Na ndio maana alikutana na neno, na ndio maana akaona kwamba hapana, hapa nishuke, nijisalimishe mapema, nivue kola, maana hii kola haina kazi. Kwa mimi kwa binafsi yangu mimi namshukuru sana Mungu. Naamini wapo wengi watashuka. Naamini sio tu, yaani hiyo ni ishara kwamba watashuka, kwa sababu Zumaridi ni Mungu ndani yake na ametumwa kuja kuokoa roho. Hata wachungaji pia wanatakiwa waokolewe, maana kuna wengine ambao hawana kitu chochote kile ndani yao, wamejituma kwa ufahamu wao, wamejituma kwa masilahi, hawana uchungu na roho, hawakemei dhambi, hawahubiri mafundisho mazuri ya kimungu ndani yao, wanahubiri mambo ya pesa tu, mali tu, hawahubiri, hawampi mtu hofu ya Mungu ndani yake. Kwa naamini kwa tukio la jana ambalo Mungu ameonyesha litazidi kuendelea, litazidi kuendelea. Kila mmoja atashuka chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi. Kila mmoja ambaye anajua kabisa kama mimi najituma kwa ufahamu wangu, sijatumwa na Mungu, wala sijasikia sauti ya Mungu, wala sijafunga mkataba na Mungu. Lazima watashuka na kola watazivua, na utukufu wa Mungu ndani ya Zumaridi utaonekana katika dunia nzima. Hata wewe ndugu mtazamaji unanitazama, huenda hata wewe pia mtumishi wa Mungu hujatumwa, huenda hata wewe hujatokewa na Mungu, hujatumwa na Mungu, ukweli wa Mungu ndani yako haumo, na unajijua kabisa kama sijatumwa na Mungu na ukweli wa Mungu ndani yangu haumo, lakini kwa macho ya kibinadamu unavaa koti la utumishi au unavaa kofia ya utumishi wa Mungu, lakini ndani yako hakuna utumishi wa Mungu. Na kukaribisha pia uje ushuke kama jinsi alivyoshuka mtumishi wa Mungu. Maana ameshuka anatafuta ukweli, watu wasiwaangamize wala kuwapoteza. Kwa hata wewe unanitazama, wewe hata wewe hujatumwa, ila tunatumika kwa maslahi. Unatumika kwa kusema kama namtumikia Mungu, lakini hauna kweli ya Mungu ndani yako, na unajitambua kabisa, hata kulogwa unalogwa, waitambua kabisa. Kwa hiyo nakusihi hata wewe unanitazama, ndugu mtazamaji, njoo kwa Mfalme Zumaridi upate kweli ya Mungu, na kweli ikae ndani yako, na hiyo kweli ikawaweke wanadamu huru. Umeona, tusivae ngozi ya kondoo lakini ndani hatuna kitu chochote kile. Lakini kibinadamu tunavaa ngozi ya kondoo, tunajificha, lakini ndani yetu hatuna ukuu wa Mungu wote. Na ndio maana tunapoteza kondoo za Mungu, tunazihubiri, tunazipeleka machakani, kwa sababu ile kweli ya Mungu ndani yako haimo. Kwa zile kondoo unazipeleka katika machaka, unaziangamiza, unazipeleka kuzimu, unazipeleka motoni, kwa sababu hujatumwa na Mungu. Mimi binafsi namshukuru sana mchungaji wa jana, hakuona aibu kwa kanisa zima, kanisa la watu wote hao, lakini hakuona aibu. Alivua kola katikati ya kanisa kwa sababu alijua anapoteza roho. Sasa wa design hiyo wako wengi, wengi sana wanapoteza roho. Wengi sana. Mtumishi wa Mungu ameshuka akasema kuanzia leo nataka nijifunze kwako. Na hapo alipo amesomea chuo cha Bible na certificate anayo, umeona? Anayo kabisa. Lakini ameona kwamba hakuna cha chuo la nini. Nishuke hapa, hapa kuna kitu. Kwa hata wewe na kuomba na kusi, njoo ushuke kwa Mfalme Zumaridi. Nipo kwa ajili yenu. Nipo kwa ajili ya dunia. Na mimi sikusomea.
Utumishi wangu mimi nimetokewa na Mungu. Umeona, ndio maana mahubiri yangu ya katika roho. Umeona, nahubiri katika roho na wajuza watu habari njema za ufalme katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo unakaribisha sana na ukaribisha sana ndugu mchungaji, kama unataka kupata ukweli wa Mungu ndani kiundani zaidi, karibu ndugu askofu, ndugu mwinjilisti, na ukaribisha sana. Nipo kwa ajili ya watu wote duniani, maana Mungu amenituma kuwajuza habari njema za ufalme, zikae ndani yao, wazipeleke katika dunia na dunia watu wapokee ile kweli. Karibuni sana.